Baba.
Ah, vipi ya?
Je, wapi shikamoo?
Ah, hamjambo.
Eh, hatujambo.
Ah, mzee hamjambo.
Ajambo, ile ameshaondoka.
Si wapi?
Ndiyo, ila ana vikao huku na marafiki zake. Kwa hiyo ameona bora ajiime.
Ah. Mimi nataka kwenda zangu kununua kipande cha sabuni kidogo nifikiche nguo zangu. Ngajua labda hamjaamka.
Sabuni sipo kule bafuni.
Ah, mimi nataka yangu. Sasa mimi nitamtuma nani? Nyumba nzima haina hata mtoto. Ah, si ndio unayotaka wewe? Hivi mama, hebu kwanza una aibu. Toka umekaa na mwanangu huu mwaka wangapi? Hata siku moja nikuona labda umekwenda kwenye sinki kutapika au labda umwambie mwanangu nataka embe. Hivi mwanangu kweli kapata hasara kabisa. Kwa hiyo kilichokuleta hapa kuja kula tu basi. Karibu shakunywa chai unapanga vyombo basi ndio shughuli ya kuleta.
Baba, hayo mengine tu ni majaliwa.
Hakuna bana kumkufuru Mungu kwa majaliwa nini? Ina maana wewe kuna hakuna hata bibi zako waganga ganga kidogo wakakufanyia hola hola na ukashika. Unaona wewe mtu mbaya sana. Yaani wewe mbaya sana kabisa. Yaani umeniharibia hadi mwanangu. Minzile nilomzaa mimi sio Minzile wa leo. Minzile hanijali hata mimi babake kisa wewe.
Sijamfanya chochote mwanao.
Wewe ndio mtoto ndio mimi babake hanijali. Hebu niulize kwanza kama si mimi kuhangaika mpaka kufika hapa kwa mwanangu, mimi ningepajua haya yote sio mwenyewe wewe mpaka Minzile mimi hanijali. Yaani umemfunga, umemfutika, umemfunga, umemfutika kini. Na yeye imetutuka haya basi. Unaosema yote ni kuisha, si ndio?
Hapana.
Kuzaa kuzaa basi na roho mbaya na uchawi juu.
Baba mimi.
Kuja kula tu. Endelea panga nacho kilichokuleta hicho. Mtu anakaa mbele hata kidogo kufanya mbie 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 hamna.
Maana baba anaongea kila siku, ni mwanadamu, naweza nikamjibu afu akasema kwamba nimemkosea heshima. Sitaki itokee hivyo, nimechoka. Ni baba, ninaomba niende nyumbani kapumzike kwa ajili ya baba.
Naomba utulie. Naomba utulie. Yule ni baba yangu mimi. Namjua vizuri sana. Najua tabia zake zote. Namjua toka nikiwa mdogo. Wala sikupe shida. Mimi najua nini cha kufanya. Ila naomba usiingilie.
Unasema wewe usiende nyumbani, ukutane na kazi zake, ukutane nazo. Choka. Naomba nikapumzike nyumbani.
Kama nilivyokuambia toka mwanzo, yule ni baba yangu, namjua vizuri. Sasa yeye ataondoka, wewe utabaki.
Ah, Minziro, Minziro.
Au kwa hapa kwako unanionaje? Kama nilivyosema kama msukule wako, si ndio? Eh? Sinakuuliza wewe.
Sijakuelewa swali lako.
Hujanielewa. Hivi jiulize kwanza. Mimi toka nimekuja hii nyumba unavyoiona, hii nyumba kama ya kukosa usigero kweli? Angalia, wewe kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa unaenda kibaruani. Hali kadhalika na ule mwenzio naye anaenda kibaruani. Mnaniacha mimi hapa peke yangu. Nashinda leo pata nahitaji. Kula yangu mpaka niingie mwenyewe jikoni mimi natamani tena kwenda kuonja mchuzi kweli?
Hapana baba. Baba, sisi wote tunaenda kutafuta. Mke wangu anatoka asubuhi na mimi natoka asubuhi, wote tunaenda kutafuta. Umeona hii nyumba? Umeona gari pale nje? Kwa ajili ya kutafuta.
Ah, kwa hiyo naenda kutafuta. Sasa mimi nabaki hapa nafaidika na nini na utafutaji wewe? Mimi hapa nafaidika na nini? Au mimi nimekuwa house boy humu ndani, si ndio? Nakuuliza kama umechoka wewe niambie tu bwana, mimi nifanye yangu. Au umechoka mimi kuishi humu ndani? Ah.
Nimekuelewa baba. Kuna jingine?
Humu sio lingine, humu yako mengi. Ila kwa leo tuishi hapo hapo. Humu yako mengi sana. Ah, nani? Sio kwa nalala, kaendelee kulala.
Baba! Mzee Kisu! Mzee Kisu!
Leo anakuja kuweka. Watu sasa wanalala tena. Sawa, vipi? Wakao ufukuta na majambazi ndio
Wewe kunifanya mimi hivi? Wewe unaenda mtaani unaenda kusambaza habari kwamba mimi na mke wangu tunakunyima chakula. Unajua mimi ninavyoishi na majirani vizuri? Hadi wewe ukaniharibia benki yangu kule.
Sasa nakuchafua, unajichafua. Kwani haya yanayosema ya uongo? Mimi humu ndani nina raha gani? Nina raha gani mimi naipata mimi? Mimi wakuwa house girl, house boy mimi. Mimi katangu saa 8 usiku narudi nafungulia milango. Wewe na mwenzio na vipi gari vyenu, si ndio? Kwa hiyo mimi nitamfungua milango. Hivyo ndio raha unanigia babako hiyo.
Isitoshe unaenda mpaka wale vijana kule dukani. Unaenda kumwambia kwamba sisi tunakunyima chakula. Ni kweli sisi tunakunyima chakula?
Sasa mimi kwani mimi hapa napata chakula gani kwa kujipikia pikia mwenyewe ndio napata chakula chako wewe? Ah, bwana wewe, hebu jiangalie na wewe bwana, unaninyanyasa mwanangu.
Unakosa nini hapa nyumbani? Yaani mimi nakuzalisha wewe. Sio ndio unaenda kuzalisha mimi huko mtaani unapoongea maneno yako ajabu ajabu huko.
Au wewe hutaki mimi nikae ndani mwako?
Muda bado haujafika. Ukifika utaona.
Yaani ndio hata hiyo. Aka Mungu huyu mama mbaya sana. Kama wewe mwenyewe ngine ndio kafikia pale tena. Hiyo haki utaipata. Hiyo hapa haondoki mtu.